Task ahead. That's Madagascar on Friday.
Tusalia katika dimba la CHAN hapo nipe nikupe ya cheche za maneno kati ya Kenya na Tanzania inaendelea hii leo, Tanzania ikijibu madai ya Wakenya kununua tiketi za mechi ya Ijumaa kati ya Tanzania na Morocco ugani Benjamin Mkapa. Davis Mberia na maelezo zaidi.
I congratulate all Kenyans who have bought the Tanzanian tickets.
Saa chache baada ya waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya Kipchumba Murkomen kuwapongeza Wakenya kwa wingi wao wa kununua tiketi za mechi ya robo fainali kati ya Tanzania na Morocco itakayochezwa Ijumaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, serikali ya Tanzania imejibu kupitia msemaji mkuu wake Gerson Msigwa.
Wameanza stori za kwamba wamenunua viti vyote vya uwanja wa Benjamin Mkapa, yaani wamemaliza tiketi zote. Sio kweli.
Hatua ya Wakenya kununua tiketi hizi ukitishia kiasi cha mashabiki wa Kitanzania watakaohudhuria mechi hiyo, kwani kulingana na CAF ni 41,000 pekee wataruhusiwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tiketi watanunua wao, uwanjani tutaenda sisi.
Msemaji wa Yanga Ali Kamwe akitilia shaka motisha ya pesa wanazopewa wachezaji wa Harambee Stars baada ya mechi.
Kenya wametengeneza maroboti yanayocheza uwanjani, wanacheza kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ikumbukwe Taifa Stars ya Tanzania ndio ilikuwa timu ya kwanza kufuzu robo fainali ya michuano ya CHAN. Watahitaji kuandika historia mpya kufuzu nusu fainali wakiwa nyumbani. Davis Mberia, Dar es Salaam, nchini Tanzania.
Naam, tutakutana viwanjani. Kwingineko, Doris L. Mngole alitoa ushindi katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji katika mashindano ya Lausanne Diamond League jana usiku. Na